Maafisa wa Israel wanatathmini kuwa rais wa Marekani huenda akasitisha vita kwa muda. Wakati maafisa hao wakitathmini kuwa makubaliano kati ya Iran na Marekani hayawezekani, wana wasiwasi kuwa rais huyo wa Marekani Donald Trump anaweza kutangaza usitishaji vita kwa muda ili kudhihirisha dhamira yake ya kufikia makubaliano. Kwa sasa misimamo ya Teheran na Washington inafanya uwezekano wa kuwepo kwa makubaliano mahala fulani ambayo kwa namna moja inaweza kuwa ni madogo, lakini yasifikiwe ama yasifikiwe kabisa na kutokuwepo makubaliano hayo kati ya Marekani na Iran. Bado Trump anaweza kutushangaza, afisa wa Israel aliambia The Jerusalem Post. Israel haina dalili yoyote kwamba Trump ana nia kutangaza kusitisha mapigano, lakini wanajiandaa kwa uwezekano huo. Mnamo Jumatano jioni, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikutana na maafisa wakuu wa usalama wa kikundi kidogo cha mawaziri. Kikao cha baraza la mawaziri la usalama kinatarajiwa kufuata. Katibu wa vyombo vya habari vya ikulu ya White House Karoline Leavitt alisema Marekani inakaribia kufikia malengo yake ya kimsingi ya vita na iko mbele ya muda uliopangwa. Iran haijakataa pendekezo la Marekani, mazungumzo yana tija na yanaendelea, na kuna ukweli fulani kwa ripoti, lakini baadhi ya habari ambazo zimeelezwa si sahihi kabisa, alisema Karoline Leavitt. Hata hivyo, wakati huu ni wakati ambapo pande zote mbili, kwa maana ya upande wa Israel pamoja na Marekani, hakuna makubaliano katika kumaliza vita hivyo, na kwamba mipango iliyopo ni namna ya kuwaza ni jinsi gani wataweza kuvimaliza vita hivyo. Hata hivyo, Marekani inaamini imeshinda katika vita hivi, huku ikiaminisha Israel kwamba wako vizuri katika kumaliza vita hivyo na kwamba wameishinda Iran, huku wakati huu Iran ikiendelea kufanya mashambulizi mazito dhidi ya Israel na maeneo mengine katika maeneo ya Ghuba ya Kiarabu. Mara ya mwisho Iran iliamua vibaya hali hiyo iliwagharimu uongozi mkuu pamoja na vikosi vyao vya anga na majini. Mara ya mwisho katika mazungumzo, Marekani na Israel hazikuwa na subira, zilianzisha mashambulizi ambayo wakati huu yanaonekana kuwagharimu kwa kiasi kikubwa, na kwamba gharama inayotumika katika uwanja wa vita ni kubwa mno kiasi kwamba wanawaza ni jinsi gani watakavyoweza kuhakikisha wanavimaliza vita hivi. Utawala wa Marekani unafanya kazi ya kuratibu mkutano kati ya maafisa wakuu wa Marekani na Iran baadaye wiki hii mjini Islamabad, mji mkuu wa Pakistan. Vyombo vya habari vya Iran vimeelezea waraka wenye vipengele 15 uliowasilishwa na Trump kwa Teheran kuwa haukubaliki. Maelfu ya wanajeshi wa Marekani, vifaa vya kutua vinaendelea kutumwa katika eneo la operesheni la CENTCOM. Maelfu ya wanamaji wa askari wa miamvuli pamoja na meli zinazotua wanatumwa Mashariki ya Kati. Kamanda mkuu wa Marekani CENTCOM aliomba uwezo ambao wanamaji na askari wa miamvuli hutoa ili kuhakikisha unyumbufu wa juu zaidi na kufanya kazi ili kufikia malengo, afisa mkuu wa Marekani alisema. Msimamo wa Israel kukataa makubaliano na Iran pia unaungwa mkono na mataifa ya Ghuba. Katika makala katika jarida la Wall Street Journal, Yosef Al-Otaiba, balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu nchini Marekani, aliandika kwamba vita lazima viishe kwa uhakika. Tunahitaji matokeo madhubuti ambayo yanashughulikia wigo kamili wa vitisho vya Iran, uwezo wa nyuklia, makombora, ndege zisizokuwa na rubani, mitandao ya wakala na usumbufu kwa njia za meli za kimataifa. Aliongeza kuwa ingawa uwezo wa nyuklia wa Iran umeshuka hadhi na washirika wake kudhoofika, hatua zaidi zinahitajika. Tuko tayari kujiunga na mpango wa kimataifa wa kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz na kuweka wazi. Matamshi haya yanaonyesha wasiwasi sawa huko Saudi Arabia juu ya uwezekano wa makubaliano ya Marekani kwa Iran kulingana na ripoti. Mwanamfalme Mohammed bin Salman alimwambia Trump kwa njia ya simu kwamba hii ni fursa ya kihistoria na akamhimiza kuendeleza vita. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.